Leo tuko katika surati Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya surati Ali Imran aya 5, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai, hakika Mwenyezi Mungu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi, hakijifichi juu yake kitu chochote, fil ardhi, katika ardhi, wala fis samai, wala katika mbingu. Min khabari lmalaika, miongoni mwa habari za malaika. Ama katika habari za ardhini, miongoni mwa viumbe wote wanaoishi ardhini, hakuna jambo lolote ambalo litafanyika ardhini Mungu ikawa jambo hilo halijui. Ha? Usije wewe ukakufuru ukawa na kijidudu fulani ambacho hata macho yake hayaonekani huko yaliko, haionekani pua yake, hauonekani mdomo wake, hayajulikani masikio yake, haijulikani tupu yake imekalia wapi. Ukasema hivi hiki kidudu na Mungu anakijua hiki, watafuta kukufuru bure, kwa sababu aliyekiumba kidudu hicho ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe usijaribu kufanya jambo lolote katika maasi ukaona kwamba Mungu hakuoni, utakuwa umekufuru, kwa sababu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Ndio maana pale maneno yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ittaqillaha haithuma kunta, umche, umuogope. Kumcha ni kumuogopa, umuogope Mwenyezi Mungu mahali popote, kwa sababu hakuna jambo lolote utakaolifanya hapa ardhini halafu ikawa jambo hilo halijifichi, wala huko mbinguni hakuna jambo ambalo litafanyika hapo Mwenyezi Mungu halijui. Miongoni mwa mambo ya kheri au mambo maovu, mambo ya shari, akasema Mwenyezi Mungu, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Yeye Mwenyezi Mungu yusawwirukum, ndiye anaye kuumbeni, kutieni sura nyinyi, ay yakhluqukum, yakhluqukum fil arhami, katika matumbo ya mama zenu, kaifa yashau, namna anayotaka, ai kasiran au tawila. Mwenyezi Mungu ndiye mwenyewe anayehiari kumuumba mtu tena kwa sura anayoitaka yeye, sio wewe. Akujalie akufanye uwe ni kasira mfupi, basi utakuwa mfupi wewe, ingawa wewe katika maisha yako utatamani uwe mrefu, lakini ufahamu hivyo Mungu amehukumu uwe hivyo. Au tawilan, au mrefu, hasanan au kabiha, mzuri au mbaya, dhakaran au untha, mume au mke, Mungu anachagua. Shaqiyan au saida, yani ni mbaya au ni mwema. La ilaha illa huwa, hapana mola apase kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu. Al-Azizu Al-Hakim, mwenye kushinda, Al-Hakim, mwenye hikma, bitaswiri ma fil arham, kwa kuvitia sura vilivyo katika matumbo. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye anayehiari wewe uumbweje. Na kwa bahati nzuri, ndugu zangu, kila mmoja mwenyewe kwa sura ile Mwenyezi Mungu aliyotaka kumuumba anajisikia yeye ameumbika kuliko mtu mwingine. Utamuona mtu anatazama kioo peke yake eti anacheka na kioo, maana anajisikia kwamba na mimi bwana, hey, wamo katika watu wanao sura nzuri, wakina mimi anasogea. Kumbe bwana ni Ibilisi anampamba, hakuna lolote. Na kila mtu anapokuwa na sura mbaya, haujapatakwe mtu kumkuta njiani analia peke yake. Ukimuuliza hii unalia kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniumba vibaya, hilo jambo haitopatikana. Kila mmoja japo pua yake imechongwa afika mpaka huku, Lakini basi anajisikia kila akitazama sura yeye, mashallah, Mwenyezi Mungu anaona amempamba. Kwa hiyo hizo ni kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa basi hali ndio hiyo, tusikae kwenye dunia kama tunavyotaka. Kila mmoja aishi kwenye dunia kama mwenye dunia yake anavyotaka. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unapokuwa unafanya ibada unashukuru juu ya neema, neematul jisam, neema ya kiwiliwili ambacho Mwenyezi Mungu amehiari kukufanya hivyo.